Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo tunaendelea katika vipindi vyetu vya maswali haya na majibu. Kwa hiyo leo tutaeleza kuhusiana na swali hili linaloeleza ya kwamba je, inajuzu mtu Muislamu kutenda wema kwa kutoa sadaka baadhi ya viungo vyake kumpa mwingine? Ndiyo hili swali linasema, hal yajuzu lilmuslimi an yatabarraa ba'da a'dha'i jismihi kama yufalu lyauma min atabarrui bilkilyati lilmaridhi inda ifsadi kilyatihi. Je, inajuzu kwa Muislamu kutenda wema baadhi ya viungo vya mwili wake kama inavyofanywa hivi leo katika kutenda wema kwa kutoa sadaka bilkiliyati, kutoa ile figo lilmaridhi inda ifsadi kiliyatihi, kumpa mgonjwa pale inapofeli yani figo yake moja, kiasi kwamba sasa madaktari wamempima mgonjwa wakaona kwamba figo yake imefeli au figo zake zote zimefeli, lakini akipata figo moja ana uwezo wa kuishi. Je, inajuzu kwa Muislamu sasa kutenda wema kwa kutoa figo yake yeye itolewe na madaktari maalumu waliosomea operation hiyo maalum ya kuitoa figo ya Muislamu aliye hai bila kupata madhara ya kufa halafu kumpa huyo mgonjwa ambaye kwamba madaktari wamempima wakagundua ya kwamba ana tatizo la kufeli figo yake. Je, jambo hili Uislamu unasemaje? Tusikilize jawabu. Anasema aljawab an-nadharu huna bi anna aljisma wa in kana wadi'atan min Allah faqad makkana liinsan min alintifai bihi wa tasarufi fihi kalmali wa kama yajuzu lilinsani atabarruu bijuz'in min malihi limaslahati ghairihi mimman yahtaju ilayhi fakadhalika yajuzu lahu tabarruu bijuz'in min badanihi liman yahtaju ilayhi. Anasema mwanachuoni huyu, anasema jawabu ni kwamba mtazamo hapa ni kwamba mwili ijapokuwa ni amana inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amemmakinisha mwanadamu, amemwezesha mwanadamu kunufaika na viungo hivyo na kuvitumia viungo hivyo kama vile mali. Na kama inavyojuzu kwa mtu kutenda wema kwa sehemu katika mali yake kwa maslaha ya mtu mwingine, basi hivyo hivyo kumpa yule ambaye anahitajia mali hiyo, kadhalika yajuzu lahu tabarru, kama hivyo inajuzu kwake kutenda wema bijuzi min badanihi liman yahtaju ilaihi, kwa kutoa sehemu katika mwili wake kumpa mtu anayehitajia. Fa idha kana yushrau lilmuslimi an yalqa binafsihi fi lyammi liinqadhi ghariqin fakaifa la yajuzu lilmuslimi an yatabarraa bijuz'in min badanihi limaslahati alakharin. Wa fi asrina raaina tabarrua bidami wa huwa juz'un min jismi linsan, wa huna naqul inna saya fi izalati dhararin limuslimi min fashli lkilyati mathalan fa inna tabarrua lahu mutabarriun biihda lkilyatihi almuslimin fahuwa mashruun bal mahmud wa yujaru lahu min fi'lihi hadha. Anasema Kama hivyo itakapokuwa inajuzu kwa Muislamu ayulqiya binafsihi fil yami, kuitumbukiza nafsi yake katika mto, liinqadhi ghariqin, kwa sababu ya kumuokoa mtu anayetaka kufa maji. Vipi isijuzu kwa Muislamu kutenda wema kwa kutoa swadaka ya sehemu ya mwili wake kwa ajili ya maslaha ya wengine, kwa ajili ya maslahi ya watu wengine? Na katika zama zetu hizi tumeona kwamba kuna kujitolea kwa damu, na hiyo damu juzu min jismi linsan, ni sehemu katika mwili wa mwanadamu. Kwa vile inajuzu kutoa damu ukampa mwenzako, na damu ni sehemu katika mwili wa mwanadamu, basi anasema, na hapa vile vile tunasema hakika kuhangaika Muislamu katika kuondosha madhara kwa Muislamu mwenzake miongoni mwa kufeli figo kwa mfano, basi hakika kutenda wema, mwenye kutenda wema kwa kutoa sadaka moja ya figo zake basi kwa ajili ya manufaa ya Muislamu mwenzake, fahuwa mashruu, jambo hili lenye kuwekwa sheria linajuzu, bal mahmud, wachilia mbali hivyo ni kwamba jambo lenye kusifiwa, wayujaru lahu min fi'lihi hadha, na analipwa yeye katika kitendo chake hiki. Kwa ndugu zangu, swali hili jawabu lake ni kwamba kutoa sehemu ya kiungo cha mwanadamu ikiwa yeye hapati madhara katika kutoa kiungo kile, ataweza kubaki na uhai bila kupata madhara, basi jambo kama hilo linajuzu, wala kama vile linavyojuzu kutoa damu ukampa Muislamu mwenzako. Ndugu zangu watukufu watazamaji, ndugu yenu Nuruddin Ibn Hemed Ibn Zubair, msisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili mpate video zetu ambazo kwamba tunaziendesha katika vipindi mbalimbali. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.